Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, Marekani yafikia rekodi ya visa vya korona zaidi ya milioni 25, robo ya visa vyote duniani, ambapo ikulu ya nchi hiyo imesema mpango wa Biden kupunguza makali ya korona hauzuiliki.
Is that we're going to take responsibility at the federal government. We're going to own this problem. We fill those gaps. We need more vaccine. We need more vaccinators. We need more vaccination sites.
Rwanda yaanza zoezi la upimaji virusi vya korona kwa umma. Mtanzania Joyce Singano awa Mwafrika wa kwanza kutoa tuzo ya Bridal Medal inayotolewa kwa wataalamu watafiti wa miamba. Joyce anasemaje?
Ni kwamba kwa mwaka ule wa 2020 walikuja na wenzako wote wakatathminiwa, wewe ukaonekana kwamba unastahili kupata tuzo hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa mno ambayo sikuitegemea kabisa.
Naam. Na leo katika gumzo tutatizama miaka miwili ya Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo madarakani. Suala la usalama linabaki kuwa mwiba mchungu katika utawala wake.
Alisema ataenda bakia kwetu na kumaliza vita. Kama kuna gisi ashuke kwanja kule kwetu este.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Yusuf Mazimu.
Asante Regina. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ameandika kwenye ujumbe wake wa Twitter kwamba ameambukizwa virusi vya korona. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 67 amesema kwamba pamoja kwamba ana dalili za korona ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Mexico imeandikisha idadi ya visa vya korona mpaka sasa milioni 1.7 na vifo karibu 150,000. Kiongozi wa Democrat katika Seneti ya Marekani Chuck Schumer amesema mpango wa Rais Joe Biden wa misaada wa mabilioni ya dola kupambana na janga la COVID-19 utatekelezwa bila kujali wapinzani wao Republican wataunga mkono ama la. Idadi ya maambukizi kwa sasa Marekani imefikia zaidi ya milioni 25. Shirika lisilo la kiserikali la Oxfam linasema kwamba utajiri wa pamoja wa wanaume 10 tu umeongezeka wakati wa janga la korona kwa zaidi ya dola bilioni 400 ambazo ni hela za kutosha kabisa kulipia kila mtu ulimwenguni kupata chanjo. Oxfam inasema kwamba hatua hiyo ni hali ya aibu wakati ambao nchi nyingi za Afrika na duniani kwa ujumla zikishindwa kuagiza chanjo kwa sababu ya umasikini. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameshinda urais kwa muhula wa pili madarakani akipata asilimia 61 ya kura. Amemshinda mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Ana Gomes. Na ibada ya kanisa imefanyika huko nchini Ghana kuashiria kuanza rasmi kwa hafla ya mazishi ya rais wa zamani Jerry Rawlings. Kiongozi huyo alihudumu kwa muda mrefu zaidi nchini Ghana, alifariki mnamo Novemba ya mwaka uliopita akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Atazikwa siku ya Jumatano. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Yusuf Mazimu. Unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia unaweza kupata taarifa mbalimbali zilizojiri ulimwenguni kupitia katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, karibu katika AMKA na BBC. Kwa kuanzia, tuanzie katika ikulu ya Marekani ambapo ikulu hiyo imekiri kwamba utawala uliopita wa Rais Donald Trump umesababisha hali mbaya ya korona iliyoko sasa nchini humo. Mpaka kufikia leo, Marekani imerekodi maambukizi ya korona zaidi ya milioni 25 ambavyo ni zaidi ya robo ya visa vyote duniani. Taarifa zinasema kwamba mbali na visa hivyo na vifo vya maelfu ya watu, hospitali katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo zimezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa korona. Ron Klain, mshauri na mtendaji wa ngazi za juu kabisa wa rais katika ikulu ya Marekani, anasema uongozi wa Biden utakabiliana na hayo yote.
The fundamental difference between the Biden approach and the Trump approach is that we're going to take responsibility at the federal government.
Tofauti za msingi zilizopo katika kukabiliana na jambo hili kati ya Trump na Biden ni kwamba tunalibeba hili tatizo kama letu.
We're going to own this problem. We're going to work closely with the states. They are key partners in getting this done, but we're also going to do the work ourselves.
Tutashirikiana na majimbo kwa ukaribu na wadau wengine muhimu.
We're going to set up these federal vaccination centers to make sure that in states that don't have enough vaccination sites, we fill those gaps.
Tutaongeza vituo vya chanjo. Tunahitaji pia chanjo zaidi, watoa huduma, na tunahitaji vituo zaidi vya kutolea chanjo.
We're going to work closely with the manufacturers to ramp up production. We need more vaccine. We need more vaccinators. We need more vaccination sites.
Ni mshauri mtendaji wa Rais Biden. Na vilevile Rais Joe Biden alitangaza mpango maalum unaofikia dola karibu trilioni 2 za Marekani kwa ajili ya kupunguza makali ya kiuchumi yaliyosababishwa na korona. Licha ya kukabiliana na upinzani, kiongozi wa bunge la Seneti wa chama cha Democratic anapotoka rais huyo Chuck Schumer amesema mpango huo utatekelezwa bila kujali wapinzani wao Republican wataunga mkono ama la.
The president, with a good deal of input from many Democrats in the Senate, has put together a bold, strong plan for COVID relief, $1.9 trillion.
Rais kaja na mpango mzuri ambao una baraka za chama chetu cha Democratic katika Seneti. Ameweka mpango wa dola kama trilioni 1.9 ukijumuisha vitu vingi tunavyovitaka.
It includes many of the things we need. We all know how desperately we need vaccines across America, and he has a plan to do that and greatly accelerate the number of people who can be vaccinated.
Nafahamu sote tuna hamu ya kupata chanjo, na mpango huu pia unaliangalia hilo na kusaidia kwa kasi kuongeza idadi ya watu ambao watafikiwa na chanjo hiyo.
To do that and greatly accelerate the number of people who can be vaccinated.
Zaidi ya Wamarekani milioni 100 wanatarajiwa kufikiwa na chanjo ya korona kufikia siku 100 za kwanza za Rais Joe Biden madarakani, na mpaka sasa watu zaidi ya 400,000 wamekufa kwa korona nchini humo. Tuelekee nchini Rwanda ambako nchi hiyo imeanza zoezi la kupima COVID-19 kwa watu wengi. Watu zaidi ya 20 wanatarajiwa kufanyiwa vipimo mnamo wiki moja katika kata zote za mji mkuu Kigali. 20,000 wanaolengwa sasa ni wazee walio na umri wa miaka kuanzia 70 kwenda juu na watu wengine wenye magonjwa sugu. Rwanda inakabiliwa na wimbi la pili la maambukizi ambapo idadi ya maambukizi inapanda kwa kasi, hali iliyolazimisha serikali kurejea sheria ya watu kutotoka majumbani. Nchi hiyo imerekodi visa zaidi ya 12,000 na vifo 172,000 vilivyotokana na korona. Kutoka mjini Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Ntayo mfite, bambwira ko nkomeza kwitwara neza,
Nimepimwa COVID-19 na kuambiwa kwamba sina maambukizi yoyote.
Mzee huyo nimemkuta kwenye kata ya Remera mjini Kigali kunakofanyika zoezi la kupima COVID-19 wananchi wengi kwa pamoja.
Mbese gahunda ya guma mu rugo,
Wamenishauri kurudi nyumbani na kutulia huku nikiendelea kuheshimu taratibu zote za kujilinda zikiwemo kutotoka nyumbani bila sababu.
mbese n'abo turi kumwe.
Ni mpango uliotangazwa na Wizara ya Afya hapa nchini kutaka kujua hali halisi ya maambukizi mnamo wakati huu nchi ikikabiliana na kasi kubwa ya maambukizi. Afisa wa kitengo cha magonjwa ya milipuko Dr. Rwagasore Edson amesema kwamba mpango huu unalenga kutathmini hali halisi ya maambukizi mjini Kigali ili kuchukua mikakati zaidi na pia kulinda watu walioko katika hatari ya kuambukizwa kwa urahisi.
Turifuza yuko tumenya abantu
Tunataka kujua idadi ya watu walioambukizwa ili tusije kujikuta tukiwa na wagonjwa wengi mahututi walioko nyumbani. Tunawalenga haswa wazee, ukizingatia kwamba ndio walioko kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa kwa urahisi na ambao ndio wazi kwamba wengi wao wanakufa kutokana na ugonjwa huu.
Niyo mpamvu twatekereje yuko.
Vipimo hutolewa bure. Mbali na wazee wenye umri wa miaka kuanzia 70 kwenda juu, pia wanapimwa COVID-19 watu wenye magonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa ini, figo, HIV na magonjwa mengine.
Ni taarifa ya Yves Bucyana. Wakati kimbunga Eloise kikiua watu 9 nchini Msumbiji, maelfu ya watu wengine wanahitaji msaada wa kibinadamu baada ya kimbunga hicho kuharibu vibaya makazi, biashara na mashamba. Kwa sasa shughuli zimesimama katika mji wa bandari wa Beira nchini Msumbiji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 24 zilizopita ambayo iliambatana na upepo mkali wenye kasi ya kilomita 160 kwa saa. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Mji wa Beira wenye wakazi nusu milioni umezingirwa na maji ya mvua kwa siku moja tu. Nyumba zaidi ya 1,000 zimesombwa kabisa na maji, huku zingine zaidi ya 3,000 zikiharibiwa vibaya. Vifo vingi vilivyotokea katika kimbunga hicho ni kwa sababu ya kuangukiwa na miti na kuta za nyumba. Kwa mujibu wa maafisa wa Taasisi ya Taifa ya Hali ya Hewa nchini Msumbiji, karibu nusu ya wakazi wa mji huo wameathirika moja kwa moja na mvua hiyo iliyonyesha mwishoni mwa wiki. Kimbunga hicho kimepiga mwambao wa mashariki mwa Afrika wikendi hii. Hata hivyo, nguvu ya kimbunga hicho ilipungua wakati kikielekea nchi jirani za Zimbabwe, Botswana na baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini. Mji wa Beira umepigwa na kimbunga Eloise ikiwa miaka isiyozidi miwili tangu mji huo upigwe tena na vimbunga vya Idai na Kenneth na kuua maelfu ya watu huku wengine wakiyahama makazi yao.
Ni Esther Luambano.
Tuelekee nchini Kenya ambako tasnia ya upelelezi binafsi inazidi kushamiri nchini humo. Imekuwa kimbilio la Wakenya wengi, pengine kutokana na baadhi yao kupoteza imani kwa polisi wa upelelezi. Jane Mugo amekuwa mpelelezi binafsi kwa miaka kadhaa sasa. Ni mtata maarufu, akidai amesaidia kesi nyingi na kufunga zaidi ya watu 70. Mwandishi wetu Sharon Mashera anamtazama mpelelezi huyu kupitia taarifa ifuatayo.
Kenya ina mfano halisi wa jasusi James Bond na jina lake ni Jane.
Mimi ni mwanamke anayewindwa sana duniani na wahalifu. Siachi kufanya kazi hadi nipate ninayemlenga.
Jane Mugo ndiye mchunguzi pekee wa kujitegemea mashuhuri nchini mwangu. Ni nyota wa mtandaoni na anasifika kwa kutatua mamia ya kesi zikiwemo mauaji na kutekwa nyara.
Mimi ndiye bora zaidi duniani, barani Afrika na nchini Kenya.
I am the best in the world, in Africa, in Kenya. Nobody can beat me.
Hamna anayeweza kunipiga.
Lakini pia amegubikwa utata. Mimi ni mwanahabari Sharon Mashira. Nimetumia miezi kadhaa kuweza kumjua Jane na dunia yake ya siri. Hii ni hadithi kwa undani ya malkia wa ujasusi Kenya. Mchunguzi binafsi Jane Mugo aliingia katika utata mwisho wa mwaka 2019 wakati polisi walimtaja kuhusika kwa tishio la kumuua mtu. Lakini baadaye mashtaka hayo yalitupiliwa mbali na anaendelea kufanyia uchunguzi kesi mpya, hata kufanyia kazi wanasiasa wa ngazi ya juu. Nilienda kukutana na Jane katikati ya mambo haya yote. Anaishi katika nyumba ya siri iliyolindwa na walinzi 10. Kuingia ndani kulitupa wasiwasi.
Ili kujilinda, ameweka kamera za siri nyumbani mwake zilizofichwa katika vitu vya kawaida vinavyotumika kila siku.
Ulinzi unaomzingira Jane umebanwa mno kwa kuhofia kupewa sumu. Hata mpishi wake binafsi pia humshuku.
Akikataa kula, basi hata mimi sitakula. Napenda kazi yangu, napenda haki na nilizaliwa ndani yake. Ipo ndani ya damu yangu. Kupigania haki ipo ndani ya damu yangu.
Wakosoaji wanasema Jane Mugo ni hatari na wanashuku mbinu zake. Lakini huku kesi yake ikitupiliwa mbali, mapigano yake ya kupata haki yanaendelea.
Ni taarifa ya Sharon Mashera kutoka nchini Kenya. Na basi hivi sasa tuelekee moja kwa moja viwanjani kwa mara nyingine tena, namleta kwako Yusuf Mazimu.
Haya, mi nianze moja kwa moja na michuano ya FA Cup kule nchini Uingereza ambapo majogoo ya Anfield Liverpool hajaamka mpaka hivi sasa kuweza kuwika baada ya kulazwa mapema tu usiku kwa mkeleo katika michuano ya FA Cup na mashindano mekundu Manchester United kwa mabao 3-2 wamepigwa nje kama ilivyokuwa kwa Arsenal, pia wamepigwa nje siku ya juzi.
Mbona ongea kishabiki she?
Chelsea wao wameweza kushinda dhidi ya Luton. Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, ameendelea kuwakingia kifua nyota wake akisema kwamba msio na shaka nao katika matokeo mabaya ambayo yanaendelea hivi sasa katika timu yake. Liverpool imeshinda mchezo mmoja tu katika michezo 7 iliyopita. Leo michuano ya CHAN, wachezaji wa ndani Afrika huko Cameroon, kundi B DRC inakitandika na Libya na Congo Brazzaville inakipiga na Niger. Nikiacha taarifa hizo kwenye usajili Ulaya, Arsenal imekubaliana na kiungo fundi wa Norway Martin Odegaard kutoka Real Madrid ambaye anatua katika klabu hiyo kwa mkopo. Taarifa kamili huenda leo zikawekwa wazi na klabu zote mbili, Madrid na Arsenal. Lakini klabu ya Fenerbahce ambapo anachezea nahodha wa Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta imetaka mashabiki wake kuweza kuchangia fedha za kupunguza makali ya usajili wa nyota Mesut Ozil kutoka Arsenal ambaye ametangazwa jana kujiunga na Fenerbahce.
Ndio.
Mchango huo kwa njia ya ujumbe mfupi unagharimu kiwango cha chini $2 kwa ujumbe mmoja. Na mpaka kufikia usiku wa leo na kufahamisha Regina ni kwamba watu 200,000 wamekwisha mchangia Ozil.
Naam. Wacha.
Ujue ana gharama kubwa, lakini pia ana mshahara sio mkubwa sana sasa hivi kulinganisha na Arsenal, lakini gharama yake kumleta pale kwa kweli kama klabu imeomba msaada tu kwa mashabiki.
Mahaba.
Hali ni mbaya. Nimemaliza.
Bana, basi sawa.